Yesu, tunainua jina lako, tunasema ni asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambapo huna kikomo, you are mighty. Wewe ni Baba wa milele na wewe ni Baba wa kujipa heshima na kujiinua na kujipa utukufu, kwa sababu waketi mahali pako pasirini pasipo dhambi, you are mighty. Wewe ni Baba ambapo umeketi mahali pako pasina hakuna dhambi na unajipa utukufu na heshima na sifa zote. Neno lako twahitaji ufunuo wa hii neno tunapoisoma kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi na kwa rehema zako, ukatupa ukapokea heshima na utukufu. Anza pamoja nasi neno hili, na mtu yote anapoisikiza akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa anaendesha, akiwa amesimama, akiwa kwa duka, akiwa kwa kazi yake, Baba wa mbinguni, Bwana wa mbinguni, msaidie kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kitabu ambacho ni cha Ayubu 19 verse number 25 mpaka 26. Ayubu 19 mstari wake ni verse number 25 mpaka 26.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 hadi 20 na inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kurejeshewa kitu kiliyepotea. Kurejeshewa kitu kiliyepotea juu ya maisha ya mwanadamu. Maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu Ayubu akawa katika shida na akawa katika kuteswa na akawa katika ngozi yake na mwili wake na mawazo zake. Ayubu ni mtu ambao aliyekuwa na mali, na Ayubu ni mtu ambao aliyekuwa anajulikana ya kwamba kama kijiji hiyo yao ni mtu ambao anajulikana ni mashuhuri katika wale watu ambao wanahesabika within kijiji. Katika wazee ni mtu ambao alikuwa anajulikana, kukienda mkutano anaulizwa kwa nini hajafika, sababu ni mzee bapo ni wa maana katika within hiyo familia ama within hiyo kijiji. Maandiko inasema vizuri, Ayubu akafika mahali akaweza kujaribiwa, na alipoweza kujaribiwa akaweza kuwa kwamba vile amejaribiwa ni mtu ambao amekuwa hana maana. Bwana Yesu asifiwe. Hana maana ambapo ni ya kuishi, na akawa sasa ni mtu ambao anaonekana alikuwa juu lakini ameanguka chini, alikuwa kule juu lakini amerudi chini. Kama vile ambao unakuta kwamba mtu ako juu lakini kuna kifungo ambapo kimetuma haweze kuharibika ndani ya mwili wake, ndani ya ngozi yake, ndani ya mawazo yake, ndani ya nia yake, ndani ya kufikiria kwake, ndani ya kutembea kwake. Ayubu akawa mtu ako na afya, akawa anaishi na afya, kawa ni mtu ambao ako na kilo mingi, kawa ni mtu ambapo amenona, kawa ni mtu ambao akitembea watu wanaona ni mtu ambao amevaa goli papa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akisimama hivi watu wanaanza kusema esa, sababu ni mtu mkubwa, ni mtu ambao anaitwa mkubwa, ni mtu anaitwa ambao boss, akawa na jina boss na akawa anaitwa boss. Boss. Boss, sababu ni mtu ako na afya. Lakini siku moja ya siku Ayubu ile boss ikaisha, mwili wake ukadhoofika, mwili wake ukawa na magonjwa, kwa sababu amekatwa mizizi, amekatwa ile mizizi, akawa mwili umeanza kwenda kukonda, mwili ukakonda, mwili wa Ayubu ukakonda, ukakonda, akawa sasa ana afya, akawa sasa jina boss imeisha, jina mheshimiwa imeisha, jina mister imeisha, jina madam imeisha. Akawa sasa ni mtu ambapo anaenda kuonekana ni mtu ambao amepigwa na magonjwa maponi ya majifu. Maandiko inasema vizuri, yeye akawa sasa hana mtu, mpaka sasa watu wale walikuwa karibu na yeye wakaanza kumuacha. Taka kuongelea mtu ambapo hana tumaini ya maisha, taka kuongelea mtu ambapo ametekwa na mke, taka kuongelea mtu ambapo ametekwa na bwana, taka kuongelea mtu ambapo ametekwa na familia, taka kuongelea mtu ambao ametekwa na jamii yao. Yaani kuna mahali unafika unatekwa na jamii yenu, ilika na kwamba wewe umejai tekwa na watu wenu, ukawa mahali.
Ukawa mahali pako peke yako, ukawa baba hakutaki. Unajua shida, Ayubu akawa sasa yeye ni mgonjwa. Mwishowe mtu mwenye alibaki na yeye ni mke wake, ndiye alibaki naye karibu. Naye mke akamwambia, tusi huyu Mungu ukufe, kwa sababu wewe zile ukitaja Mungu pale hautapona. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya mtumishi wake Ayubu. Ayubu akapata ufahamu kwamba baada ya ngozi yangu kuharibiwa nitarejeshewa tena kile kilichopotea. Hakuna kitu ya maana kama kufahamu Mungu aliye ndani yako, kwamba aweza kurejeshea. Kama ni magonjwa, aweza ondoa magonjwa na akuelezee uzima, aweza kuondolea magonjwa, akurejeshee afya hata kana afya yako imeisha. Bwana aweza kurejeshea afya, na ile afya yako ikirejeshwa, hata kama boma yako imeisha, Bwana Yesu aweza rejesha tena. Hata kana kwamba upendo umeisha, Bwana Yesu aweza rejesha upendo. Hata kana kwamba wewe kazi yako imeisha, kazi yako haiko na hiyo, watu wa kazi wanakuwa na una maana, waweza urudishiwa ile kazi na iweze kurudishwa. Hata kana kwamba kibali chako kimeweza kuondoka, kibali chako kimeibiwa, kuna urejesho katika jina la Yesu. Hapo Bwana Yesu anarejesha, anarejesha ile kazi, anarejesha kibali, anarejesha breakthrough, anarejesha amani, anarejesha furaha, anarejesha upendo, anarejesha afya. Afya yako inapoondoka, utakapomtumaini Bwana, sababu aliyemtumaini Kristo ni kama mlima Sayuni, hapo utatingika. Naye anarejesha furaha, anarejesha upendo. Mtu ambao hana kicheko anarejeshewa kicheko. Unajua, ukiwa katika magonjwa, ukiwa katika dhiki, ukiwa katika shida, hauna kicheko. Mama ambapo hacheki anarejeshewa kicheko. Ndoa haina kicheko inarejeshewa kicheko. Msichana ambapo ametupa tumaini anarejeshewa tumaini, sababu Kristo Yesu yu hai. Ayubu akarejeshewa sababu alijua anayemtumainia ni mkubwa kuliko yote. Na baada ya nguvu kuisha, baada ya mwili kudhoofika, baada ya kubaki mifupa mikavu, maandiko inasema ya kwamba Ayubu akarejeshewa, akarejeshewa afya, akaanza kuongeza kilo, akaanza kunona, akarejeshewa zote. Wale watu walikuwa wamemtoroka wakaanza kurudi kwake, wakaanza kurudi kwake. Wewe umetupa tumaini, nataka nikutangazie, kuna tumaini kwa Bwana, kuna kutumaini kwa Kristo Yesu, kuna tumaini kwa Bwana Yesu, kuna tumaini kwa Bwana Yesu. Wewe uliye na magonjwa, wewe umesumbuka na kazi, kuna tumaini ya kurejeshewa kazi, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini ya kurejeshewa kazi, kuna tumaini ya kurejeshewa kizazi, kuna tumaini ya kurejeshewa watoto, kuna tumaini ya kurejeshewa mali zako, kuna tumaini ya kurejeshewa kizazi zako kiliyopotea, sababu Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani. Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani. Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani. Na wewe ambapo unaona kana kwamba huwezi soma, unarejeshewa masomo, unarejeshewa hakaria yako, unarejeshewa furaha, unarejeshewa hata alama yako. Wewe ambapo imetaifatiwa, amini ya kwamba Kristo Yesu ako na uwezo wa kuweza kurejesha. Anarejesha vision iliyopotea, anarejesha vision iliyopotea. Kuna malaika anayetumwa wa kurejesha kwako ile kitu yako iliyopotea, sababu Kristo Yesu amelipa deni msalabani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu umejaa rehema na rehema, bado unarejesha kwa sababu ulirejeshea Ayubu. Ninaamini utarejeshea mama, kijana, mzee, mtoto, wale wanahitaji kazi utawarejeshea, wale wanahitaji wa promotion utawarejeshea, wale wanahitaji afya utawarejeshea, wale wanahitaji uponyaji Baba utarejesha uponyaji, wale wanahitaji afya Bwana utarejesha afya. Yehova, kuna neema ya uponyaji Hii message Bwana, wacha ukaingia ndani ya hiyo message Mfalme, ili ukawarejeshea kwa uwepo wako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, Mungu wa Ayubu, Yehova ukaturejeshea. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Asante. Mungu awe pamoja nanyi na awalinde. Thank you.